Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea. Tunashukuru Mungu anatuongoza na anatujalia makubwa katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu, matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu wa kutegemewa, ni Mungu tu ndio kila kitu. Usihangaike na vitu ambavyo sio Mwenyezi Mungu. Atakuongoza na atakutetea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ni ya 8, tutasoma mstari wa 16 hadi 20. Nitalihifadhi agizo hilo na kulifunga fundisho hilo miongoni mwa wafuasi wangu. Nitamngojea Mwenyezi Mungu ambaye amejificha mbali na wazawa wa Yakobo. Nitamtumainia. Mimi pamoja na watoto alionipa Mwenyezi Mungu ni ishara na alama katika Israeli kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi akaaye mlimani Sioni. Baadhi watawaambieni, nendeni mkatake shauri kwa mizimu na mizuka iliayo kama ndege. Kwani ni kawaida watu kutaka shauri kwa miungu yao na kutaka shauri kwa wafu kwa ajili ya walio hai. Hakika anayesema hivyo hajapata kuona mwanga. Lakini nyinyi shikilieni lile agizo na fundisho la Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Hakuna kutaka shauri kwa mizimu na mizuka na kwa wafu kwa ajili ya walio hai. Tumsifu Yesu Kristo. Hili jambo linafanyika sana katika jamii zetu na Mungu anakataa.
Mungu anakataa. Unapata wazee watu fulani katika kijiji wamesema lazima tuchinje mbuzi, tuchinje ng'ombe, tufanye nini ili tuulize mizimu, tuulize wafu kwamba tufanyaje, wanatusaidiaje. Tunawauliza shauri kwa ajili ya sisi ambao tuko hai. Mungu anasema tusijihusishe na mambo kama hayo. Sisi tumtumainie Mungu. Sisi tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu ameitoa kama onyo. Kutaka shauri kutoka kwa waliokufa, kutoka kwa mizimu. Kwa ajili ya sisi ambao bado tuko hai. Mungu amelikataa. Taka kamuulize Mungu, nifanyaje kwenye hii changamoto yangu? Napitia hili na hili, nifanye aje? Mungu atakupa mwongozo. Mungu atakupa nini? Mwongozo, kwa sababu unamtumainia yeye, kwa sababu umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Unaposema tuulize wafu, tuulize mizimu, tufanye aje, inamaanisha kwamba nafasi ya Mungu imechukuliwa na hiyo mizimu na hao wafu. Ni kwamba hao ndio unaabudu.
Hao ndio unaabudu, hao ndio umeweka mbele, na nafasi ya Mungu imechukuliwa na hao mizimu, hao wafu katika maisha yako. Tunaposoma kwenye Biblia, Biblia inatuonyesha kabisa jinsi watu wengi walitafuta shauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, nifanye aje kwenye hili? Kina Yehoshafati alipojipata ameshambuliwa na maadui, alimuuliza Mungu, nifanye aje kwenye hili? Mungu akampa mwongozo. Yehoshafati hakuenda kuuliza mizimu, hakuenda kuuliza waliokufa kwamba tumeshambuliwa tufanyaje? Hapana. Yobu alipokuwa kwenye changamoto, mali imeenda, watoto wameenda, magonjwa ndio hayo, alimtegemea Mungu. Alisema, mimi najua Mungu wangu anaishi na atanitetea. Hakusema mizimu yetu ya ukoo iko na wafu wako wataniongoza. Hapana. Tafuta shauri kwa Mungu. Nafasi ya Mungu ibaki nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu katika maisha yako ibaki nafasi ya Mungu. Isije ikachukuliwa na mizimu, mizimu na waliokufa. No. Mungu analikataa.
Na mara nyingi watu wanafanya hivyo, wanaelekezwa, wanatafuta shauri kutoka kwa mizimu, kutoka kwa wafu, kwa ajili yao wanaoishi. Ni kujivuruga, ni kujichanganya. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo unakuwa umejivuruga, hapo unakuwa umejichanganya. Tuache Mungu aongoze maisha yetu. Hiyo nafasi ya Mungu isije ikachukuliwa na mizimu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unapata vitu zimechinjwa, wamemwaga, wamefanya sijui nini, wazee wameenda kuongea kwenye kaburi. Sio vizuri, Mungu hapendi. Nafasi ya Mungu ibaki nafasi ya Mungu. Mungu ni uhai. Sasa unapotafuta shauri kwa watu ambao wako uhai, uliza huyu chanzo cha uhai ambaye ni Mwenyezi Mungu. Muulize ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unapomuuliza shauri.
mwenye atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua unachohitaji. Anajua unachohitaji na anajua jinsi ya kukusaidia. Kuja kwake Mwenyezi Mungu. Sema hivi, nitamngojea Mwenyezi Mungu ambaye amejificha mbali na wazao wa Yakobo, nitamtumainia. Hata unapofeel, unapojisikia kwamba Mungu yuko mbali na wewe, mungojee. Usianze kusema inakaa Mungu ako mbali na mimi, wache nikaulize mizimu. Hapana. Ngojea Mwenyezi Mungu, be patient. Mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu naye atakuongoza. Mtumainie Mungu naye atakutetea. Mtumainie Mungu naye atakufungulia njia. Angalia jinsi Mungu amekubariki tofauti. Kuna familia, kuna nini, uhai, afya mzuri. Hiyo ni ishara kwamba Mungu anakujali. Hiyo ni ishara kwamba Mungu anakuwaza kila wakati, anakufikiria.
Mungu anakufikiria. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Na watu wanapokuona hivyo, neno la Mungu linasema baadhi watawaambieni, watu watawaambia, nendeni mkatake shauri kwa mizimu na mizuka iliayo kama ndege. Kwani ni kawaida watu kutaka shauri kwa miungu yao. Ati ni jambo la kawaida. Kumbe watu wengine hata waoni kwamba ni makosa, wanaona ni jambo la nini? La kawaida kutaka shauri kutoka kwa mizimu. Hili lisiwe kawaida kwako. Hili lisije likawa jambo la kawaida kwako. Wewe ni mtu tofauti. Wewe ni mtu tofauti. Wewe unamtambua Mungu na umeshatengeneza mahusiano na Mungu, hata umeona yale ambayo Mungu amekutendea. Usijipate kwenye huo ujinga. Na umesikia somo, watu watakuambia nenda, nenda, peleka, nenda na ng'ombe, nenda na kuku, nenda na mbuzi, nenda na kondoo tatu. Unapokuwa na changamoto, muulize Mungu, nifanyaje? Mungu atakuelezea. Kwa hivyo tunaomba Mungu atupie neema ya kutaka shauri kutoka kwake, sio kwa mizimu, sio kwa walio wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa siku ya leo. Mungu, umetukumbusha kwamba tusiwe tunataka shauri kutoka kwa mizimu na miungu. Kama watu wengine wanavyotushauri. Tunaomba hiyo neema ya kila wakati kutaka shauri kutoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Katuongoze, katuelekeze tufanye aje kwenye changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu. Sikubali tupotee, sikubali Tuwe kama mataifa mengine, watu wengine wanaotaka ushauri kutoka kwa mizimu, kutoka kwa watu waliokufa. Tunakutumainia wewe Mwenyezi Mungu na tunaweka imani yetu kwako. Imani ambayo tunaweka kwako ituongoze. Imani tunayoweka kwako itutetee na kutupigania katika maisha. Mungu tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea kwamba kila wakati tutake shauri kutoka kwa Mungu, sio kwa mizimu. Na pia endelea kutuombea katika mahitaji yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea na nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.